Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetwangana vikali na waasi wa M23 katika mji wa Kibumba unaopatikana kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma. Kibumba ikiwa ni mji muhimu kwa usalama wa mji wa Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini unaopakana na taifa la Rwanda. Hii ikiwa ni siku ya pili mfululizo ya mapigano makali, jeshi la Kongo likisema limefanikiwa kuwarudisha nyuma waasi wa M23 waliokuwa na lengo la kuchukua mji huo wa Kibumba ambao hauna tena wakazi, wote wakiwa wamekimbilia katika mji wa Goma pamoja na Kanyaruchinya kwa kuhofia maisha kutokana na mirindimo ya silaha mbalimbali. Mapigano yanajiri wakati ambapo rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta yuko mjini Kinshasa kwa mazungumzo na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kuhusu utatuzi wa mgogoro ulioko kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao unaombwa kutatuliwa kidiplomasia, pamoja na swala la waasi wa M23 wanaoomba mazungumzo. Kenya mwishoni mwa wiki ilituma wanajeshi wake Goma, Kivu Kaskazini, ambao wanasubiriwa kujiunga na jeshi la Kongo FARDC katika juhudi za kuwapokonya silaha makundi ya waasi mashariki mwa Kongo, kuanzia lile la M23 pamoja na makundi mengine, huku jeshi la Kongo likiendelea kuandikisha vijana wapya katika jeshi na wengine waliojiandikisha katika mji wa Goma wakianza kupelekwa katika mji wa Kinshasa hadi vituo vya mafunzo vya kijeshi wakiwa na lengo la kupigania taifa lao baada ya kuhitimu mafunzo yao. Hivi sasa tuko katika uwanja wa ndege wa Goma ambako vijana zaidi ya 500 hivi sasa wanapanda ndege kuelekea kwenye vituo vya mafunzo baada ya kujiandikisha katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Panda ndege juu niende saidia nchi yangu kwa agresseur venye biko na tu agresser. Njo kwenye mimi naenda mu formation juu nirudie nike défendre nchi yangu.
Mimi napanda ndege volontairement niende nitumikie nchi yangu.
Kamanda anayehusika na operesheni za kuwasajili vijana katika jeshi la Kongo amesema kwamba ni lazima kwanza kuwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla uandikishwe katika jeshi.
Government ya kwetu ya République Démocratique du Congo imeituma uke ikuje ibebe wa vijana wenye waliitika walikuja kumuito wa chef de l'État. Tulikuwa tunawaza kama Goma watoto wanaweza kuwa na boka woga kusema hapana, masasi meanja tusa M23 hii wa alie wao Wanyarwanda wa vijana wataogopa, lakini sivyo. Wa vijana wamekuja wengi sana. Sikukuwa mimi nawazia kama wanaweza fika hivi. Kila mwaka wakati mimi nafanya recruitment tunabeba tu, wakakuwa wengi sana, tunaishiaka ku 250, lakini leo tutafika ku 2000.
Vijana hawa wanaondoka katika mji wa Goma kupitia Kinshasa na baadaye kupelekwa katika eneo la Kitona ambako watafanya mafunzo ya mwaka mmoja. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, uwanja wa ndege wa Goma.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.